Yesu asifiwe. Wangapi wanafurahia siku ya leo? Wangapi wanafurahia siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 2023, siku ya Bwana ambaye amefanya mazuri. Haleluya!
Amen.
Kuna wale ambao wamestahili sana wawe na uhai siku hii, lakini ukienda kule kwa mochari utapata wamelala, mambo yao yamekwisha, wao ni wabaridi, wamekatika katika maono, mambo yao sasa yameisha, wamengoja siku ya parapanda ambapo vitabu vitafunguliwa na kitabu pia kitafunguliwa. Wakati huo ndio pengine wataruhusiwa kuongea tena, lakini kuanzia sasa mpaka wakati huo wao wamemute. Sema wamemute. Ambia jirani kumute. Kumute ni kufanya nini? Kumute ni kufanya nini? Sioni mtu mwingine akifanya, nataka we want to participate. Kumute ni kuzip, kunyamaza. Praise God. Na wakaribisheni katika nyumba ya Bwana. Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Kuna mambo ambayo nimekuwa nikitaka kuyanena na Bwana ametoa hiyo nafasi ya kwamba yale maneno tukaiweze kuyanena siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Prophetess Della amekuwa akishughulika na mambo ya roho ambazo zimeharibu kanisa. Na sio tu kanisa, hizi ni roho pia ambazo zimeharibu Afrika. Kwa sababu Afrika hii yetu haiko vizuri. Kama wewe haujatembea ukatoka Afrika, utafikiria hii Afrika ni nzuri. Kama hujapata nafasi ya kuwa na exposure ya kuona vile watu wanaishi, vile shule zao zinaendelea, vile watoto wao wanaishi, ukienda kwa maboma yao uone vile wanakaa. Kama haujatembea ukaona vile watu wanavaa, akina mama, ukiona akina mama vile walivyovaa na nywele zao style kwa vichwa vyao na viatu ambavyo wamevaa. Kama hujatembea ukaona vile wanaume wanavaa, mashati ambayo wamevaa, sio mashati ambayo yamechanika katika kola, sio vitu vya mtumba, kutembea na socks zimeraruka, hata ndani hawana suruali ya ndani. Hujui ya kwamba tuko na shida. Bwana asifiwe. Lakini ukitembea na uone vile watu walivyonenepa, watu wamenona kwa sababu wamekula vizuri. Ukiangalia maongeo yao, ukiwasikiliza wanayoyasema, ni mambo ambayo ni ya baraka, mambo yanayohusu watu wengine, wanatafuta tafuta kuwajenga watu wengine. Huwezi ukasikia watu hawa wakimwongelea mtu mwingine. Kama haujasafiri, wewe utafikiria huu uchafu mnaona hapa na choo kunuka hapa, watu wanaenda kwa choo ya shimo, utafikiria hiyo ni vitu mzuri. Wewe maneno ya choo ya shimo haiko katika hizo nchi zingine. Watu walishatoka kwa choo ya shimo kitambo, huwezi kunukia huu uvundo. Kwa hivyo kama hujatembea, wewe utafikiria hii choo ni kawaida tu, watu wanaenda tu kwa choo na wanatoka huko, hata hawapanguzi mikono, wanatembea tu na mafi kwa mikono. It's just okay. Hata hakuna mtu amenawa akitoka kwa choo na anakuja tu anasalimia watu na ndio yeye ametoka tu kwa choo. You think that is okay when you are not traveled. Unatoka kwa choo na unasalimiana tu na watu, maana wapi ile mchoo watu ile kama fui, na wewe unasalimia tu watu and you think that is okay. Lakini ukitembea mahali kwingine na utoke kwa choo na usinawe mikono na uende kusalimia mtu, kama ni mgeni wake atatoka kwa hiyo nyumba yako mbio sana, hata kaa hapa, kwa sababu ataona wewe unataka afe, umebeba germs. You're greeting me, you haven't even washed your hand. Maneno ya watu kukaa hawana maji, eti watu wamebeba mitungi wanaenda kwa mito. Mambo hayo huwezi ukayapata kule nje. Hata hapa South Africa you cannot get it. Ni hapa watu bado wamama wanabeba mitungi wanaenda mtoni kuchota maji. Kwa hivyo kama haujasafiri hautajua Afrika tuko vibaya. Na unaposafiri, wakati nilisafiri na nikafika huko na nikaona maneno yalivyo, nikasema Mungu wangu, tulikosa nini sisi watu weusi? Afrika tulikukosea nini? Tukabaki katika nafasi tulioko, ile nafasi ya chini ambapo vitu ambavyo watu walishavitoka 16th Surgery needs the normal in Africa. I really cried. Na nikaambia Mungu, tusaidie, utusaidie, utusaidie Afrika, usaidie watoto wetu, usaidie akina mama, usaidie wanaume Afrika. Nikalilia Mungu. Na nilipokuja, when I came back at some point, na tukawa na matanga, na nikawa nimezoea kuona watu ambao wamevaa vizuri, wamama wa nywele nzuri. Na nilipofika kwa hii matanga nikaona watu wamefunga vitambaa vichwa, wale hawajafunga vichwa, nywele ni yellow. Nikaona watu wamevaa mtumba, watu wakipanua meno hivi, watu meno imeanguka, na nikaona what, these people are different from those people, and it bothered me. Bwana asifiwe. Uncle Edward, you're welcome. It bothered me. It bothered me that we live this low life. It bothered me that we live in these ugly homes. It bothered me that we talk the way we talk. Na hivyo huyo mama alipoanza mambo ya roho ambazo zimeharibu kanisa na zimeharibu Afrika, the Holy Spirit, Roho wa Bwana akaniambia, basi anza kuvunja hizo roho one by one. Bwana asifiwe. Kwa sababu that is what is holding us back. Hata kama tutapata neno nzuri namna gani, hilo neno litakuwa ni kama kupaka mafuta kwa uchafu. Na mtu mchafu anapopaka mafuta anakuwa namna gani? Kama hujaoga na unajipaka mafuta, unakuwa namna gani? Eh? Unakuwa namna gani? Una sweat, eh? When you are dirty na wewe unachukua mafuta hujaoga na unajipaka mafuta, utaanza kutoa jasho, alafu utanuka. Alafu hiyo mafuta itafanya utanuka na utakuwa very uncomfortable. Wewe ambaye umejipaka mafuta kwa uchafu, watu watakuona pengine waone unametameta, wafikirie pengine wewe uko na raha, kumbe unajikuna, unasikia vibaya kwa sababu umechukua mafuta mazuri sana na ukapaka juu ya mwili mchafu. Kwa hivyo haijalishi tutafundishwa mara ngapi, haijalishi tutapewa vitu mara ngapi, haijalishi tutapendwa kiwango kipi, ikiwa kuna vitu haya maroho hatujazishughulikia, hizo baraka zote zitageuka na zitakuwa ni laana, and we will go nowhere. Si ati huwa hatuhubiriwi, si ati hatujui neno, hapana, we know the word. Na mkikuja kanisani tunafundishwa neno, lakini kuna mambo ambayo yameshika watu, kuanzia watoto, watoto hawa wadogo. Ukiangalia vitoto vidogo unaona dalili za kushikwa mateka, vinaanza vinashikwa mateka vikiwa kwa Sunday school, kana fanya fanya vitu, na ukikaangalia unaona haka pia kameshikwa mateka. The difference between watoto hawa wetu na watoto wa kule ni ya kwamba watoto hawa wetu ni watoto ambao wako restless, wanasumbua, hata hawaelewi. Niko naongea, huyu ameangalia nyuma, mwingine ameangalia chini. Ukienda wale watoto wa zile nchi ambazo ninazisema, watoto wameng'ara, wamekula, wameshiba, na ukiwaangalia macho yao yako juu, wanasikiliza ni nini kinaongelewa, wanapewa muziki beats, na hao watoto wana dance. Kila mtoto unaona wana dance style mpaka unafurahia, unaona wow, na wako kwa uniform. Hao watoto si wanapendeza, hawajatupa mbao kama watoto wetu walivyotupa mbao. Kwa hivyo kuna shida hapa Afrika, na Rise Up Mission Ministries hatukuwa na haja ya kuanzisha kanisa lingine kama hatuna kitu tofauti ambacho tunakifanya. Ikiwa sisi tutaanzisha kanisa tu ati tuhubiri Injili, niliwaambia mimi hata siwezi kuhubiri Injili. I'm not the best teacher. Kuna watu tu wakishika hii microphone wanaweza wakahubiri mpaka ukashangaa. Kuna watu ambao Mungu anawasikiza, yeye anaongea tu na Mungu na mtu anapona. Kuna watu wanaume na wanawake ambao wako huku nje, wako na sura na pesa na kila kitu. We didn't have to start this ministry ikiwa ita duplicate yale ambayo Pefa Church imefanya, Catholic inafanya, Deliverance inafanya, then we didn't have to begin this ministry. Bwana asifiwe. This is a ministry with a difference. Sema amen.
Amen.
Tunatafuta kuleta utofauti. Tunatafuta kuleta heshima katika mwili wa Kristo. Heshima ambayo haipo ilitoka katika makanisa. Watu ambao wako kwa mabaa wanalewa huko, hata wengine wana heshima kushinda katika kanisa la Bwana. That is why we exist as Rise Up Mission Ministries. Bwana asifiwe. Na nimesema nikirudia ya kwamba ikiwa tutafika mahali, let me remove this thing because I really want to be heard.
Ikiwa tutafika mahali na miaka iende na nigundue ya kwamba malengo ya Rise Up Mission Ministries hayajafikiwa, ya kwamba wale watu ambao wamekuwa wakikuja hapa wamebaki pale pale walikokuwa, the moment I will discover that, tutafunga hii huduma na nitawapatia ruhusa. Ulitoka jeshi la wokovu, rudi vaa nguo nyeupe. Wewe ulitoka kwa Catholic unavaa rosari, enda uvae rosari. Wewe ulikuwa unakaa nyumbani, wewe rudi nyumbani ukae. Because there is no point of coming here to waste time, tukiwaste pesa kwa hivi vitu vyote na watu wasibadilike. Watu wamemaliza miaka 3, miaka 5, bado wako pale pale, ni watoto wadogo wa kiroho. If I notice that, we will wrap up this ministry and go home. Bwana asifiwe. Hapa ni kwenda viwango vingine. Bwana asifiwe. You are here to go to another level. That is our prayer, that's our desire. Ya kwamba kila mtu hapa aende viwango vingine. Bwana asifiwe. Na tutafurahia sana kulisimamia kanisa ambalo kweli linaenda viwango vingine. Vitu vinafanyika ambavyo hatukuviona katika makanisa zile tulitoka. Kila mtu alitoka katika kanisa fulani. There is somewhere you came from. And why did you come here? Ulikuja hapa kwa sababu kuna gap, kuna pengo ambalo ukiwa kule ulikuwa unaomba ya kwamba lijazwe. Kuna pengo ambalo ulikuwa unaomba ya kwamba Bwana alijaze, na hilo pengo halikujazwa. Kwa hivyo ulikuwa na shauku katika moyo wako na ukaambia Bwana, Bwana, nitafanyaje hapa? Ninaona ni kama tu mchungaji ndiye anapanda, ni kama bibi ya mchungaji anavaa vizuri tu. Hapa ninaona ni kama mchungaji anatuambia tu mambo ya mbinguni, na yeye hana mbingu ya kutupeleka sisi. It's like he's just promising us heaven, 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 heaven. Na amesahau ya kwamba tungali katika mili, watoto wetu wanasoma, tunataka na tule, tunataka na tuvae. Ni kama kwamba mchungaji huyu haongelea haya mambo. Na wakati ulikuja hapa ukapata tunaongea historia ya kuishi vizuri, watu kung'ara, watu kuwa organized, eti ukapendezwa ndio ukakaa. Wangapi walipitia jambo kama hilo ndilo wakakaa? How many people before you decided to stick around? How many saw a difference here? Bwana asifiwe. Tulikuwa tunanena mambo ya maendeleo, mambo ya maisha, maneno ya kujipanga. Bwana asifiwe. Na ndio ilivutia watu wengine, nikawaona wakabaki hapa, na nimewaona wamedumu hapa. Hata wengine nafikiria Jumapili hawatakuja, naona tu wanakuja. Huyu Mama Bethel akitoka huko na hosi ni mbali sana, mimi namuona tu anafika kwa pikipiki asubuhi. Niko na ndugu yangu hapa kutoka huko kwanza, I just see him coming here every morning. Ninawaona tu watu wanakuja na wanatoka tu mbali. Kuna watu ambao wanatoka huko Kibingei, ninawaona tu wanakuja asubuhi, wameacha makanisa ya PEFA na wachungaji huko makanisa ya permanent. Huyu alijenga kanisa lake permanent, anapita hapo na gari. She's coming to Kitale. Bwana asifiwe. Na ninajiuliza, why are these people coming? Na ninasikia sauti ikisema ya kwamba waliona utofauti. Sema amen. Na utofauti huu hatuupati ikiwa hatutavunja hizi roho ambazo zimeshika mtu mweusi Mwafrika, kwa sababu tumesetwa na roho fulani na zimetufanya tuwe tofauti, zimefanya Mungu asonge mbali na sisi. God has moved far from us, na tumeokoka sana, lakini kusema ukweli tunaishi maisha ya ulitii na maisha ya chini. Praise God. There are about 9 spirits